Kwa hiyo sisi tumewachukulia pia kwa upekee huo kwamba hawa mabwana wanajiandaa kuja kumfunga Yanga. Viongozi wao wamekaa wanataka kuifunga Yanga. Kwa hiyo sisi tunatambua wana viongozi bora, very smart, na tutakwenda kucheza nao Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Swali la pili. Karibu.
Asante. Na maswali mawili, la moja lina kipengele cha A na B.
Kwa matatu hayo.
Swali langu linaanzia hapo kwenye umetuhusisha sana waandishi kwenye kuishusha Simba, lakini kwenye hiyo heshima ambayo ninyi mmewapa Simba kuanzia kwa viongozi na ubora wa klabu, achilia mbali na waandishi wanavyozungumza, lakini hata mashabiki wenyewe wa Simba wanaizungumza, yani wanavyoitazama Simba yao sivyo kama ambavyo unazungumza wewe ama ambavyo anazungumza msemaji wao, wanaiona tofauti zaidi kwamba Simba iko hohe hahe.
Yes.
Swali langu linakuja na ni kipi kimewafanya ninyi muione iko juu zaidi ya kile ambacho inaonekana hata wanachama wake wanakiona? Na kwenye hilo kipengele chake cha B, kuna wapo ambao tayari wameshaanza kuzungumza kwamba kikitokea chochote kibaya kwenye mchezo huo, basi viongozi hawatoki pale uwanjani. Manake kuna dalili za kwamba pengine inaweza ikatokea fujo iwapo ninyi mtawafunga Simba. Ninyi ndo wenyeji wa mchezo, mnazungumziaje swala hili ukiamini amani ni kitu cha msingi sana kwenye mambo ya mpira wa miguu? Na swali lingine la pili ni umeeleza kwamba ni wazee day, lakini tumezoea kunakuwa na tuzoea Baka, mambo ya misuli, Azizi, watu wakakunja bukta, Funguo, Pacome, Brichi.
Sawa.
Wazee watu wanakwendaje kwenye hiyo wazee day?
Asante. Asante sana. Swali zuri. Swali la kwanza ameuliza kuhusu hohe hahe. Nimeandika hohe hahe. Huyu mwandishi kasema Simba ni hohe hahe. Nimeandika hapa kwamba nyie mnawaheshimu lakini Simba ni hohe hahe. Swali hilo msije mkanikoti mimi. Kauliza swali kwamba mbona Yanga mnawaheshimu wakati wenyewe wale ni hohe hahe? Mimi nikwambie ndugu yangu, na nimeeleza vizuri hapa kwa nini imeitwa Kariakoo Derby. Nikataja vitu vitatu: upekee, umuhimu na ugumu. Nianze kwenye umuhimu ambako utajibu swali lako la pili. Wamesema kwamba mashabiki wao ukitokea mwafunga viongozi hawatatoka. Wamesema hivyo. Huo unaleta umuhimu kwenye mchezo huo, kwamba watakuja kucheza kwa dhamira ya kupambana, hii lisitokee. Umuhimu umeshaongezeka. Yaani apart na sababu za kimpira za pointi tatu, umuhimu mwingine wa dabi ni huo kwamba tukifungwa paweza pakatokea jambo hapa. Unaelewa eh? Nikazungumza kuhusu ugumu. Ugumu unazungumza kuhusu aina ya wachezaji ambao tuko nao na ambao tuko nao. Wote ni wazoefu. Nikazungumza kuhusu tofauti ya moment mbaya na season mbaya. Moment mbaya ndo hizo unapitia. Unaweza ukacheza mechi 5 haufungi. Ukashinda 6, ukashinda 7 mpaka ya 10 na ngapi ukawa bingwa. Kwa hizi ni moment mbaya. Kwa timu yenye akili timamu kama Yanga haimfuati mpinzani kwa kuangalia moment, inafuata kwa kuangalia season. Tofauti ya point sisi na yeye bado ana nafasi ya kuwa champion. Kwa hiyo tunamhesabu huyu kama ni mpinzani wetu kwenye mbio za ubingwa. Tukashindane naye kama tunakwenda kwa, yani kama ndio mechi ambayo kombe liko uwanjani, anayeshinda anaondoka nalo. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo sisi tumewatazama wale kwa jicho la kimpira, tofauti na maoni ambayo mmekuwa mkiyasema, mkiyachambua na watu wao wakiwa wakiyasema. Sisi tumewaona Simba bado sio hoe hai. Bado Simba ni Simba. Hiyo hoe hai ndio tunakwenda kuitafuta sisi sasa Benjamin Mkapa. Tukifanikiwa kuipata inshallah tutawaambia bana kweli mtu hamna huko. Lakini kwa sasa hivi wana timu nzuri na tumesimamia hapa. Namba 2 umezungumza kuhusu fujo. Mimi naamini kabisa pamoja na yote, unajua Simba kule pia baba yangu mzee Shabani Kamwe ni shabiki wa Simba. Baba yangu mimi ni mtu muungwana kweli kweli. Mimi siamini. Yaani haya yanayozungumzwa haya ni watu tu wachache tu. Lakini mimi siamini kama eti kuna mashabiki wa Simba wana dhamira ya kwenda kufanya fujo kwa Mkapa baada ya Simba kufungwa. Mimi siamini hilo jambo. Siamini mimi kabisa. Yaani siamini. Kwa sababu kama uhitaji muhimu kwao ilikuwa ni mechi na Al Ahly ambayo wangemfunga nyumbani hapa wangeenda kufikia malengo yao ya kufika nusu finali. Kama walifungwa pale kwa Mkapa 1-0 na wakatoka wakiwa wastaarabu 100%, naamini pia na Jumamosi patakuwa hapana shida. Hii ni football tu. Ndio maana one of the factor inayofanya Kariakoo Derby ipanda thamani kuja juu, sisi Simba na Yanga wote mashabiki wote tunaokwenda uwanjani tunatoka kwenye familia moja, tunaachana kwenye mageti ya kuingilia. Tukitoka wote ni wamoja. Na sisi tunataniana, hatupigani. Utani ule ukiukwaza zaidi, unaweza bana watu tunataniwa sana na nini, unaelewa? Lakini siamini kama kuna mashabiki wa Simba. Na kama wapo, nitumie fursa hii kuwaambia, embu acheni mambo ya kishamba kwenye football. Acheni kuongea vitu vya hovyo visivyokuwa na kichwa wala mguu. Mimi siwezi kushangilia maneno yenu kwa sababu leo na kesho yanaweza kutokea kwa viongozi wangu pia. Hiyo ni tabia ya kishamba kwamba mpira umeisha unataka upige viongozi. Hiyo ni tabia, on serious no, ni tabia ya kishamba. Achaneni nayo. Njoo tuangalie football. Yanga imekuwa tuliwapiga 5 5 mkaondoka vizuri tu nyumbani kwenu. Njoo tuangalie game vizuri. Tukishinda sisi tutawatania, hiyo utaratibu tutawatania. Mkitufunga tutaondoka nyumbani. Lakini msije na mentality kwamba eti bana Yanga wakitufunga tu leo ndani uwanja wa vita. Hapana. Na ndio maana nikawaambia wana Yanga pia kulisaidia hili, tukaigeuze dabi hii kuwa wiki ya wananchi. Tukijaa wenyewe mle ndani, shida tokea wapi? Si tunawafunga afu tunawazomea. Tukishawafunga pale maiti iko chini, tunapiga simu kwa ndugu za wewe tuzike au mnakuja kuchukua mwili. Mwisho tena pale. Lakini kwa sasa hivi niwaombe na wana Yanga pia, kama mambo unasema yanaandaliwa, wana Yanga pia twende tukailinde Kariakoo dabi, twende tukajae sisi ili hawa bwana wanataka kufanya fujo wasije uwanjani. Swala tatu, wazee day, mtoko ni nini? Baka tulivaa msuli, sijui Azizi, kufuli, sijui funguo, nani mwingine sijui. Pacome, afu zimegoma kutoka. Yaani katika vitu vilionipa raha, nafikiri ni hii bleach. Yaani kia nikiitoa na inaniambia wewe utoke hapa. Inakuwa nyeusi narudi. Inakuwa nyeusi narudi. Pacome imepita. Wazee day mtoko wetu ni nini? Unajua mzee, tumekwambia ni mapigo ya kiutu uzima. Utu uzima hauna kelele. Utu uzima hauna wazee day. Wazee wametaka twende kimya kimya. Kimya kimya kimya. Ili mapigo ya kiutu uzima yaende kupatikana. Kwa hiyo mwana Yanga wewe amka na jezi yako, vuvuzela yako, njoo kwenye wazee day. Wazee wanatuandalia mapigo ya kiutu uzima. Uongo godi? Hii haihitaji kelele. Tusisumbue wazee, haihitaji kelele. Wazee wanakuja wakunyata taratibu namna hii. Kwa Mkapa Jumamosi, jambo la kwenda kutokea. Swali lingine tumalize ndugu zanguni. NBC hapa watusubiri, kuna jambo taratibu ule, si bado upo ule? Sawa. Swali la mwisho kama lipo. Kama halipo, asanteni sana na niwatakie mchana mwema.